الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho hukujia wewe kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, kipindi ambacho hukupa mafunzo na elimu mbalimbali ambayo huzungumzwa kutokana na mada tofauti ambazo huzungumzwa kutokana na vijana wetu ambao hutufikia hapa katika kipindi hichi. Mpenzi mtazamaji, basi leo tutazungumzia mada ya nafsi, namna gani kijana ana nafasi au anaweza kuipenda nafsi yake. Je, swala ambalo liko mbele yako hapo au umeliwahi kuliona tokea jana katika mitandao kupitia katika Facebook, ni swala ambalo linakuuliza wewe mpenzi mtazamaji, kuipenda kujinyima ni kuipenda nafsi au ni kuiathiri? Hiyo ndo swala letu ambalo tunalizungumzia leo, namna gani vijana wanajinyima na namna gani vijana wanakuwa wanazipenda nafsi zao, katika hali gani ambazo zinaweza ikatokezea katika hali hizo. Basi kuwa tayari kwa kuweza kusikiliza na kuweza kutoa mchango wako moja kwa moja kupitia Facebook kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia katika Facebook juu ya mada hiyo na kuweza kukusomea moja kwa moja ukaweza ukajisikia na wewe namna gani una uwezo wa kushiriki na kuweza kuisaidia jamii katika kutoa mchango wako. Basi wageni wetu wa leo ambao watazungumza katika mada hiyo moja kwa moja ni kutoka Tanzania, na hapa mbele yangu wapo hawa vijana wawili, lakini kutoka katika maeneo tofauti. Mmoja hapa kuliani kwangu ni ndugu Edi Hafiz Hamis kutoka maeneo ya Zanzibar. Karibu sana katika kipindi hicho.
Shukran.
Lakini pia mpenzi mtazamaji, tunaye Al-Akhi ambaye tayari aliwahi kuja hapa katika kipindi hichi mara moja, na leo yupo katika kutufahamisha namna gani vijana wana nafasi ya kuweza kuijinyima nafsi zao, naye si mwingine bali ni ndugu Hussein Omar. Karibu sana katika kipindi hichi.
Asante sana.
Yeye ni kutoka katika maeneo ya bara kule. Karibu sana.
Alhamdulillah, nashukuru.
Nawe mpenzi mtazamaji, kama mwanzo tulivyokuhabarisha, kama unayo nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwa kutuma ujumbe mfupi au kupiga simu kuweza kuchangia juu ya swala hili au juu ya mada hii ambayo tayari umeisikia katika kipindi hichi cha leo. Kuwa tayari. Naam, tunaanza moja kwa moja katika swala hii ya nafsi, namna gani labda vijana wanaweza kujinyima nafsi zao na namna gani labda vijana wanaweza wakazihurumia, wakazipenda nafsi zao, yani ni katika hali gani labda. Lakini kabla hatujaingia katika swala hilo, kwanza tufahamishe namna gani labda hii nafsi ni kitu gani, na labda nafsi inaweza ikawa ni katika upande gani labda kijana anaweza akajinyima na akaweza kujifanya yeye yuko bora yani. Karibu.
Asante sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wa baad. Kwa kuwakaribisha watazamaji wa TV Africa Swahili katika kipindi chetu hiki cha jinsi ya kuilea nafsi au kuitunza nafsi au kuithamini nafsi kama ilivyokuja.
Ndio. Sawa sawa.
Kijana anaweza akaionea huruma nafsi yake au akaitunza nafsi yake au akaiangamiza nafsi yake kutegemeana na msingi ambao ameujengea yeye mwenyewe.
Nafsi yake. Ndio. Ndio, kabla hatujaingia huko kwanza tupate ile mafumo.
Ndo tunakuja ya sasa kwa mafuhumu ya nafsi yenyewe, kijana ndivyo atakavyoweza kuilea nafsi kwa vile nafsi yenyewe ilivyo.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio.
Nafsi ni kitu ambacho kipo katika, yani ni kitu ambacho kipo miongoni mwa mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Kitu ambacho hicho tunakiita ndicho kinachomsukuma mwanadamu katika kupelekea kutafuta, kutamani na kufikia malengo yake.
Sahihi.
Hii ni nafsi, yani kile nafsi inachokitaka na natija inayotokea kwa vitendo vya mwanadamu tunaita ni nafsi, wanaviita yani kama kitu Kichocheo ambaye ni stimulate au dawafya ambazo hii na kwa mtindo huu, kama nafsi ni kile ambacho kinatoka katika yani katika mwili wa mwanadamu ambacho kinathibitishwa na vitendo, maana yake sasa mtu anaweza akaionyesha nafsi yake ladha ya vile nafsi yake inavyopenda, lakini pia anaweza akaiangamiza nafsi yake kwa vile nafsi yenyewe inavyopenda, kwa sababu nafsi yenyewe haijanyooka moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, kwa Kiarabu. Mwanadamu, ndio. Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa kama nafsi ndo hii ambayo yenyewe ni dawafya, yani ni msukumo wa muono na mtazamo wa mwanadamu ambao upo ndani ya mwanadamu ambao haudhihiriki kwa kuona, mwanadamu mwenyewe hauoni, isipokuwa ni yale matamanio yanayotokea, ndo tunasema nafsi inatamani.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa vitendo vikitokea, ndo tunajua kwamba sasa huyu mtu nafsi yake imetaka kitu.
Ndio.
Sasa hivi mimi, ndugu mtangazaji, wewe na mimi hapa tukiongea, kukitokea tatizo lote namna yote au nyingine ile ambayo inaweza ikaiathiri nafsi yako, basi cha kwanza kitakachodhihirika mimi ni ile fiziko yako au lile yale maumbile yako ndio yatakayanitafsiria mimi nafsi yako ipo katika hali gani.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Hali gani sasa?
Sasa kitendo kile, majibu yatakayotoka kwako wewe yale ni nafsi.
Ndio.
Sasa tunakuja sasa katika kuilea nafsi au katika kujipenda, kama ndio hivi tulivyofahamu
Kama upande wa mgawanyiko kwanza kabla hatujaingia katika kuipenda.
mgawanyiko. Sasa kama ndo hivi tulivyoisema nafsi, tunakuja kama nafsi iko hivi.
Ndio. Mm.
Je, kama nafsi ni msukumo wa mwanadamu, je, nafsi yenyewe inafanya kazi katika sehemu ngapi?
Mm.
Nafsi ima inaweza ikaleta athari katika akili
Ndio.
ambayo ni katika kufikiria. Tukisema akili maana tunakusudia kufikiria, uwezo wa kufikiri.
Uwezo wa kufikiri huo. Sahihi. Mm.
Inaweza ikawa ni katika upande wa kimwili.
Ndio.
Nafsi inaweza ikaathirika katika upande wa kimwili kama vile mwili kupata maradhi, kuhitaji kuvaa nguo nzuri.
Mm. Ndio. Ndio.
Nafsi inapenda kuvaa vitu vizuri.
Sasa.
Sasa inaweza ikaathirika nafsi pale inapoona inavaa au inapata kile ambacho hakiridhishi yenyewe kama yenyewe.
Ndio. Sasa.
Huu ni upande wa kimwili.
Mm.
Lakini kuna upande wa nafsi kiroho.
Ndio.
Kuna upande wa nafsi kiroho.
Kiroho. Mhm.
Roho kama nafsi ni kitu ambacho kinapelekea mwili wa mwanadamu kama tulivyosema, kama mwili kuwa salama, na mwili huo ndo ambao roho ipo.
Ndio.
Sasa roho kama roho, chakula chake huwa inahitaji naye ipate ghidhaa, lakini chakula cha nafsi ni nini?
Ndio.
Cha roho ni nini?
Mm. Tutakuja huko katika upande huo.
Kama katika upande.
Ndio. Mm.
Lakini sasa nataka nije kama ndo nafsi itakuwa inacheza pati namna hii, lakini pia nafsi ina upande ambao inacheza, upande huo inacheza katika upande wa moyo ambalo nalo ni tatizo kubwa katika mwili wa mwanadamu endapo nafsi ya mwanadamu haitokuwa imetengemaa au kijana hataweza kuicontrol nafsi.
Mhm. Ndio. Mhm. Moyo. Ndio, kwa hapo hasa. Ndio. Nafsi yake.
Nafsi ni kitu ambacho kinaleta athari.
Mm.
Athari yake ambayo ikipatikana athari ile huathiri moyo, na moyo kipindi hicho kiathirika kutokana na nafsi, basi moyo hupata homa.
Mm. Ndio.
Moyo hupata homa. Homa hii si homa ile ambayo tunazifahamu za malaria wala homa gani.
Ile ya baridi kidogo.
Hapana. Homa hii ni homa ya kisaikolojia au yani ya kusababisha mtu adhoofike kinini?
Ndio.
Kimawazo, kimwili, kiafya na kiakili.
Kimawazo, kimwili. Ndio. Basi tutakuja tena katika kuchambua zaidi hizi maana hizi nne hizi ambazo tumezitaja.
So ndio tumeza
Kwanza tumkaribishe naye tumtoe ugeni ndugu Edi hapa kuweza kuelezea namna gani labda mtazamo wa nafsi kwa upande wake kwa juu ya vijana ukoje.
sana sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwanza sina budi kuchukua fursa hii kumshukuru Allah ambaye leo mzima kanijalia nikiwa na hali nzuri mpaka nimefika hapa, si kwa uwezo wangu, bali yeye ndio kasababisha yote mpaka nimefika hapa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Vile vile namshukuru kwa kunijalia au kwa kuifanya siku ya leo, yani kuwekwa mada ambayo ipo mbele yenu ni mzuri.
Ndio.
Mada ya nafsi ni mada ambayo ni pana sana, na tukizungumzia swala la nafsi tunamaanisha kiupande fulani, yani ki general, yani kiuzima hivi, kiujumla ni binadamu wote yani alivyo.
Mm. Ndio. Kiujumla yani. Mm. Ndio.
Sasa tukizungumzia sasa upande ambao nafsi inalenga, inaingia mule ndani, ndio hizo tunakuta kwamba kuna sehemu tofauti tofauti nafsi ambazo zinacheza nazo.
Mm. Mm. Ndio.
So tukiangalia sehemu kama hizo hapa, mwenzangu kataja baadhi ya sehemu kama hizo kama moyo. Nafsi mara nyingi ipo kwenye moyo.
Ndio.
Vile vile si moyo tu, ukienda nafsi zipo katika sehemu nyingine ambayo inaitwa ipo katika
Akili.
Kwenye akili.
Ndio.
Kwa hiyo nafsi inacheza na akili.
Ndio.
Ndio maana akili haiwezi kufanya kama haijaamrishwa na nani? Na nafsi.
Na nafsi, yani na moyo yani.
Kwa hiyo, sasa nafsi ndio inamfanya mtu, inaifanya akili ifikirie hichi kitu natenda.
Ndio. Ndio.
Hii yote inatokana na msukumo wa nini? Wa nafsi.
Sasa
Sasa ili akamilike binadamu, nafsi hizi ziunganike zote kwa pamoja, hizi nne ambazo zimetajwa hapa na mwenzangu.
kwa pamoja.
Kwa hiyo hizi zikipatikana ndio tunapata kitu mtu mzima ambaye ndio nafsi.
Ndio.
Kama tukitaja nafsi tunajua ni mtu wote. Sasa hivyo vingine ni vigawanyo. Kija katika upande labda wa akili, akili ya binadamu, kwa ndugu mtangazaji, tunaenda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nafsi inaisukuma akili ifanye, kama nilivyotangulia kusema hapo kwamba nafsi inaiamrisha.
Sawa sawa.
Mara nyingi tulivyoambiwa katika Qur'ani, nafsi inaamrisha nini?
Maovu.
Maovu.
Ndio.
Sasa kama akili haina akili,
Yani utakuta akili haina akili.
utakuta akili nyingine hazina akili,
Ndio.
Ndio.
zinafuata mujibu wa nafsi zinavyosema.
Ndio.
Kwa hiyo kama akili yako au akili, mara nyingi akili za vijana ndio zinashawishika zaidi yani.
Akili za vijana ndo hazina akili hasa.
Hazina, mara nyingi hazina akili yani.
Ndio.
Tunaweza tukasema hivyo kutokana na misukumo tofauti tofauti, hasa ukilinganisha umri wa kijana ni rahisi kuchezewa na nafsi ambayo anayo. Ukiangalia si nafsi peke yake, kwa sababu vile vile kuna ushawishi na iblisi hapo hapo anaingia, kwa anazidi kuipa nguvu ile kitu kinaenda mbele.
Ndio. Sahihi.
Sasa akili ndio inaifuata nini? Nafsi. Ndio kama hapo nilivyosema, akili ndio yote inasababishwa na nini? Tumesema nafsi, si ndio?
Nafsi, ndio.
Kwa hiyo kama akili ya mtu ataiendekeza tu nafsi inavyosema, itamharibia, na huko ndo kuiangamiza kwake.
Ndio. Sawa sawa. Naam, endelea.
Naam, nataka kusema
Bado kuna nafasi yani.
naona hapo nataka kunikatisha hapa.
La la. Endelea.
Sasa
Waarabu wanasema ala rahatika yani. Ndio.
sasa kwa hiyo akili kama nitarejea hapo, akili kama haikutumia akili, ndio maana utamwona mtu anapotea, anaenda siko, kwa sababu tayari kafuata nafsi ambayo siku zote inaamrisha nini?
Ndio. Nafsi maovu, ndio.
Maovu. Sasa unatakiwa kwa kijana, yani uitumie akili yako mzuri, uangalie na nafsi jinsi inavyokuamrisha. Kwanza ipime, kwa sababu umepewa akili uweze kupima mambo.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo akili imekuamrisha hivi, tumia akili. Halafu angalia na nafsi imekuamrisha kitu gani.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo unapoitumia akili na nafsi kama imeenda kinyume na akili, jitahidi pigana na nafsi.
Pigane na nafsi.
Pigana na nafsi.
Ndio.
Nafsi ni kama mtu, unaweza ukapigana naye na mara nyingi anashindwa.
Nasema nafsi ni kama mtoto, utakavyomlea ndivyo atakavyokuwa.
Aiwa, sasa aiwa, hapo umeniweka sawa.
Ndio. Ndio.
Sasa nafsi nami nitachukua kwa mafumo hiyo. Nafsi ni kama mtoto, unavomlea ndo anavyokuwa.
Ndio. Ndivyo anavyokuwa.
Ukimlea kumvalisha vigo vifupi kama hapa, itakuja hivyo hivyo mtoto.
Atakuwa hivyo hivyo.
Ukimlea umemvalisha mashungi tangu asubuhi, basi hata jioni atavaa, atakuwa ukhti.
Atakuwa ukhti. Ndio.
Sasa na ndio maana na akili na nafsi inataka kulewa hivyo hivyo. Ndio maana wazee wetu wanatuambia mtoto nani, samaki mkunje angali mbichi.
Mbichi.
Kwa hiyo na nafsi yako ichunge kwenye mambo ambayo unajua hapa nafsi lazima ivutike.
Mapema kabisa. Ndio.
Sasa sehemu kama hizo hapo unatakiwa ujikinge ili kuichunga nafsi yako isije ikakusababishia nini, kuingia katika matatizo hayo hapo.
Ndio. Ndio.
Na mpaka nadhani kwa mafumo ya nafsi hapo itakuwa imekaa sawa, labda kuna ziada yote mengine.
Yani sijui hata niingie katika majali gani, kwa sababu tayari mmerani katika yale maeneo yote ambayo nimeyakusudia labda niweze kuyazungumza zungumza, lakini tuangalie katika upande mmoja katika masuala haya ya nafsi, ni kwa namna gani labda kijana anaweza akajiepusha au kuiweka salama nafsi yake katika maana hizi ambazo tulikuwa tumezitaja, maana hizi ya moyo, mwili, akili na nyingine. Yani katika hali gani labda kijana anaweza akaiweka salama au kuipenda nafsi yake,
Mimi niongelee katika upande wa kijana kuhifadhi nafsi yake, yani kuwekaweka salama nafsi yake, kwa sababu ndugu yangu ashaongelea akashika kidogo kwenye akili.
kuiweka salama yani nafsi yake? Naam, ndio,
Mimi nilikuwa naomba sana kijana awe makini sana katika upande wa kuijenga nafsi kitabia na kimazingira.
ndio. Naam, yani hapo sasa utakuwa unaongelea moyo au unaongelea kitu gani?
Naongelea yani mazingira ya Ya kiujumla ya mwili wa mwanadamu kama nafsi.
Mwili wa mwanadamu kama nafsi.
Kama nafsi.
Naam, naam.
Kwa sababu tumesema nafsi ni ule mwili wa mwanadamu wote ambao wenyewe ndio unasukuma vitu vyote kuviendesha.
Ndio. Sahihi.
Sasa kijana anajitakiwa, kwa sababu huu mwili wake ni muhimu zaidi na tunauhitaji sana ili kumfikisha katika malengo.
Ndio.
Kwanza mazingira yanayomzunguka huyu kijana, nikimaanisha kuna wazazi,
Ndio. Ndugu, majirani, marafiki.
ndugu, jamaa na marafiki, waweze kuandaa mazingira ya kumlea huyu mtoto kinafsi vizuri, ili mtoto aweze kuakisi.
Ndio. Ndio.
Yani kwa sababu kama tulivyosema nafsi ni kama mtoto. Kwa maana kila inavyokuwa inaakisi mazingira ya jamii.
Ambayo yamemzunguka ndio.
Jamii, ndio.
Sasa ikiakisi mazingira ya jamii, tayari mwenendo kijana huyu kiujumla kinafsi, ambayo ndio nafsi, tayari unakuwa tayari umeshatoka na umekufa.
Ndio. Ndio.
Pamoja na kuwa nafsi yenyewe vile katika moja ya nafsi ni kughurika, kama alivyozitaja akasema amara tumbisui ni moja ya sifa za nafsi.
Ndio. Ndio.
Nafsi yenyewe itakuwa kama imestareheka kwamba imepata, lakini kiupande mwingine ambazo tutaziongelea bado tayari utakuwa ni mapungufu.
Imepata, imefika. Ndio.
Ni mapungufu.
Ndio.
Kwa hiyo mwanzo kabisa familia, kijana mwenyewe, shule, mazingira mwana kijana anaposomea, lazima zihakikishe zina mbinu za kuweza kumuokoa huyu kijana ili kuilea nafsi yake iweze kuwa ni katika state, yani iweze kunyoka katika mstari ambao ni salama, ili kuweza kumlea kijana huyo.
Ndio. Nafsi yake. Ndio.
Halafu baada ya hapo tutamlea kijana kiakili.
Ndio. Wakati huo tayari mwili tayari ushakuwa madhubuti.
Tayari ushasalimika na, yani maana yake kijana saizi katika picha zote zile hatumuoni kijana ameathirika na kutembea nguo kavaa vibaya.
Ndio.
Hatumuoni kijana saizi kajihusisha na mambo ya kuvuta bangi ili kuulinda ule mwili, si ndio?
Ndio. Mwili wake, ndio, ndio.
Sasa hapo sasa tunaanza kuja kumuelekeza kijana. Kutoka hapo tutatoka stage hii tutafika kwenda kumlea kiakili.
Ndio.
Na akili inalelewa kama mwili tulivyolea, na akili pia inalelewa.
Ndio. Naam.
Lakini sasa akili tutailea vipi? Kama tulivyolea mwili kwa kuandalia mazingira mazuri, kwa kuionyesha hivi, kuangalia TV labda kwa mambo haya si vizuri la, au vipi?
Ndio.
Akili tutailea vipi?
Ndio.
Labda ndugu mtangazaji, hiki ndo ambacho tutakiongelea katika nini? Katika akili. Kwamba akili sasa italelewa kwa kusomeshwa.
Naam.
Lakini akili itasomeshwa kitu gani? Kwanza isomeshwe, mwanzo kabisa kusomeshwa akili, isomeshwe ijitambue yenyewe akili kama akili katika mwili wa mwanadamu ina nafasi gani?
Ndio. Yaani utakapoisomesha ndo tayari unaiweka salama.
Unaweka salama kwamba yenyewe kama yenyewe ina umuhimu gani katika akili, na haitakiwi kuharibiwa akili hii kama nafsi ya mwanadamu katika kama moja ya kiungo cha mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo haitakiwi kuharibiwa kwa namna moja au nyingine, iwe ni katika namna ya kuvuta sigara, iwe katika namna ya ulevi, iwe katika namna ya kuwakosea watu adabu.
Ndio.
Kwa hiyo akili hii ifahamishwe vitu kama hivi ili iweze kujua kile itakaposukumwa na moja ya matamanio ya ile nafsi ambayo tumesema ni mwanadamu mzima, iweze kufanyeje?
Ndio.
Kushtuka.
Kuzuiwa moyo yani sasa.
Iweze kufanya intibah kwamba mimi huku ninapotakiwa sipo, si mahala pangu.
Ndio. Akili ya sasa
Akili hiyo, mimi huku si mahala pangu, maana nikienda naweza nikafanyeje?
nikaharibikiwa.
Nikaharibikiwa mimi, lakini hali ya kuwa akili ikiwa inatamani, inajua kabisa na nitaharibu vingine ambavyo nitavisababishia matatizo kama vile moyo, Nitausababishia matatizo, lakini pia nitausababishia matatizo vitu kama vile yani tumesema fikira zangu zitakuwa sio, kwa sababu akili ina janibul fikri, pande zile za kufikiria.
Ndio. Sasa ndio. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo lazima na fikira za mtu huyu zitakuwa hazijanyoka. Kwa hiyo tutapomfundisha na kumlea akili, mtu huyu atakuwa salama, tutakuwa tumetoka katika salamatul jasad, yani mwili wake, alafu tutakuwa katika salamatul akili, akili yake itakuwa tayari imeshatimia.
Mwili wake ndio. Ndio. Labda hebu tuzungumzie mahitaji hasa ya labda ya nafsi kama mwili, ya mwili kama nafsi yani.
Yani mwili, mahitaji ya mwili kama nafsi ni jumla ya yani ya vile vitu vinavyoitengeneza nafsi.
Mahitaji hasa yani.
Tukisema mahitaji ya nafsi ni jumla ya vitu vinavyoitengeneza nafsi na kuibakisha kuwa salama.
Ndio.
Tunaweza tukavitaja vitu ambavyo vinaweza vikaisalimisha nafsi kama mwili.
Ndio.
Mwanadamu anatakiwa apate sehemu ya kulala.
Tupate mapumziko mafupi, baadaye tutakuja tena katika nukta hiyo kuweza kuifahamisha labda nafsi kama mwili mahitaji yake hasa ni nini kwa upande wa vijana.
Asante. Asante.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarudi tena baada ya dakika chache.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ndo mwanzo unafungua kipindi television yako, basi kipindi hewani leo katika kipindi hii, mada iliyopo katika kipindi hichi cha vijana ni mada ya nafsi, namna gani kijana anaweza akaipenda nafsi yake na namna gani kijana anaweza akaiepusha nafsi yake kutoka katika hali moja na kuweka katika hali nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Ni suala ambalo tulikuwa tunalizungumzia namna gani yani kuinyima nafsi, je, ni kuipenda au ni kuitia katika hasara. Al-akhi hapa alikuwa anazungumzia nukta ile ya nafsi kama nafsi kupitia katika hali ya mwili, namna gani labda nafsi kwa mwili inaweza ikapata mahitaji yake kimwili, yani tunazungumzia kimwili.
Kama mwili.
Basi mpenzi mtazamaji, nayo nafasi bado unayo kuweza kushiriki moja kwa moja kwa kutuma message au kutuma ujumbe mfupi, bado tunausubiria, tunahitaji mchango wako zaidi, au kupiga simu moja katika mawili hayo, utaangalia wepesi wako. Naam, tafadhali.
Pale tulipofikia, yani kuanza kwamba mwili kama mwili kuulea kimwili kiujumla, nafsi kimwili, mwili kama nafsi kama nafsi ni kitu ambacho kinahitaji raha, yani kinahitaji kiwa na mtu anatamani awe na nyumba nzuri, tukikusudia malazi, mtu anahitaji ana chakula kizuri, yani hii ni mahitaji ya nafsi kimwili.
Ndio. Ndio. Chakula. Ndio.
Lakini pia katika masuala ya kijamii, mavazi, mtu anahitaji, anafikia, mtu anakuwa anafikia muda fulani anahitaji aoe sasa.
Mavazi pia. Anahitaji aoe sasa. Naam.
Haya ni mahitaji ya nini? Ya nafsi kimwili, ambayo tunailea nafsi kimwili.
Ndio.
La sivyo tusingeifanyia hivyo, nafsi tayari ingekuwa tungeipa hasara nyima, italeta hasara na infect kubwa ambazo zitasababisha kuharibu mwili mzima.
Yaani utakapoinyima sasa. Ndio. Ndio.
Itauharibu mwili mzima. Na huu ni upande ambao mwenzangu huenda akaja akaongelea katika upande mwingine wa kiroho zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini haya kimwili, katika mavazi, malazi, mazingira, chakula gani nafsi inahitaji ile kizuri,
Ndio. Yaani hapa vijana wajihimize zaidi katika masuala haya.
wajihimize. Haya ni lazima, kwa sababu kama ni chakula ale, na sio chakula tu ili mradi kinachopatikana.
Kama ni chakula basi ale barabara.
Yani kuna bora chakula, kuna chakula bora na kuna bora chakula.
Naam. Kuna bora chakula.
Sasa ni vizuri mtu kama ana nafasi yake akazingatia chakula bora, kisiwe bora chakula, na sababu ni nafsi.
Chakula bora sio bora chakula. Ndio.
Nafsi inapenda, nafsi inapoona inahitaji kula kuku na uwezo upo, Kula Kuku na usile dagaa, na ndio unaona nafsi yake inatulia.
Ndio. Uwezo upo basi kula kuku. Usile dagaa. Ndio inatulia kabisa. Ndio.
Na hii ni kuilea nafsi kimwili, na hatujakatazwa wala hata katika wale waliochukua elimu ya nafsi kidini.
Sasa. Ndio.
Kuna watu wameitafsiri elimu nafsi kidini, katika dini zote, na huu ndio uzuri wa vitu.
Ndio.
Kama dini ya Kiislamu imeelezea nafsi, dini za wenzetu zimeelezea nini nafsi.
Ndio. Nafsi.
Kwa hiyo hata nafsi pia katika mambo ambayo ni mubahati, kuipa nafsi kila ambacho inataka, kama wanavyojisemea vijana mtaani kwamba ipe nafsi kitu inachopenda kizuri, maana yake si kwamba ile tu kile kitu inachopenda nafsi, yani ikipenda maadamu ni mubaha na mazingira na yanahusu, basi ipe nafsi haya ni
Ndio. Ina kizuri lakini. Kizuri. Yanaruhusu kwa vijana ambao wanafanya diet ya katika upande wa chakula wao, ile unaizungumziaje labda katika swala hili?
Katika swala la dati ni swala pia la kulea mwili.
Ndio.
Swala la dati ni swala la kulea mwili, yani maana yake unautaka kujaribu mwili, kuikandamiza nafsi baada ya kuwa kuna vitu umeviona nafsi inataka kukupelekea. Natija yake si nzuri.
Ndio.
Sawa, kwa sababu mwanadamu tumesema nafsi ni kimwili. Sasa unapoilea nafsi kimwili, alafu kuna vitu inavipenda na wewe unahitaji kila siku ule kuku na nini.
No.
Vitu hivi kuna vitu vinazalisha, mwili wa mwanadamu unazalisha.
Ndio.
Sawa. Sasa mimi nishaona sasa pamoja na kula fati hizi mafuta haya ninapoendea sasa nitakuja nijiangamize katika magonjwa.
Ndio.
Na ni moja ambaye itakuja kuangamiza kwamba mimi nilifuata nafsi yangu kwa kuwa nilikuwa napenda kuku na nini. Lazima nifanyeje? Sasa
Umeangamiza nafsi yako kwa sababu unapenda kuku. Naam.
lazima niinyime ili kuutengeneza mwili. Ni moja katika vile ambazo tumesema ni nasaha.
Lakini kijana watakubali kweli kujinyima kuku?
Na asipojinyima kuku maana yake ndo amejiharibu yeye mwenyewe na ameiharibu nafsi. Na nafsi siku zote kama tulivyosema katika aliyotaja ndugu yangu ni amara tumbisui.
Ndio. Ndio.
Katika zile amara tumbisui sio katika kufanya maasi tu ya kuasi kitu janibi, pia kuifanyisha nafsi yako.
Ndio. Ndio. Mazoezi.
Mazoezi yale yanaujenga mwili.
Sasa.
Unapojenga mwili unakuwa katika afya.
Ndio.
Sasa ukiizoesha nafsi katika kufanya mazoezi maana yake itakubali.
Sasa.
Unaona? Sasa kwamba akili imetazama katika moja ya viungo vya nafsi ni akili.
Ni akili.
Akili itakapoiongoza nafsi kwamba tufanye hivi na nafsi ikaje kazoea, wewe umefaulu katika kuilea nafsi.
Sasa hapo utakuta vijana wanakuwa ni wavivu hata kufanya mazoezi, kucheza mpira pia hawachezi.
Kama sasa hivi vijana tumekuwa ni yani vijana wamekuwa ni matatizo.
Ndio.
Kijana ana miaka 18, 20, yani unaweza ukatafsiri ukasema huyu kijana ana miaka 30, yani ni 40, au 60 huko, lakini kumbe ni kijana miaka 30.
Anasema ni mzee yani, miaka 60. Ile kujichangamsha tu wewe mwenyewe hana uchangamfu, hana nishati, utakuta kijana yupo yupo tu.
Kujichangamsha hana, yani kawa ni wanasema uzembe, yani kawa kama uzembe.
Ndio.
Hapana, anatakiwa huyu kijana aambiwe, alelewe kisaikolojia ambayo ndio nafsi hiyo, aambiwe kwamba fanya hivi, hivi unavyofanya sivyo, hivi unavyokula kwamba unasema wewe unajipenda mwenyewe, unajipenda au unaipenda nafsi.
Ndio. Najipenda, napenda kuku.
Sio hivyo. Nafsi inapenda kila ukizoesha kile inachokipenda, mwisho inakuwa ni nini? Ni matatizo na ni homa, ukajisababisha mwili, ukasababisha mwili kwa ujumla unaharibika.
Ndio. Naam, tuje kwa al-akh sasa kuweza kuzungumzia kumalizia katika upande ambao aliuacha huyo, upande wa nafsi kiroho, naona bado hakuugusia. Hebu tupe kidogo katika masuala ya vijana.
Naam.
Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji kunipa tena nafasi ya pili. Mimi nitazungumzia kidogo tu sababu kutokana na muda unaenda, kwa hiyo sitaenda ndipo sana.
Ndio.
Tutapita tu kijuu juu, lakini mafumo itaeleweka inshallah.
Wapate mafumo.
Ili mradi watu wapate mafumo, wajue vipi kiroho, yani tutazungumzia nafsi kiroho.
Naam.
Tukisema kiroho bi maana ndani, ambao ni ndani kwa binadamu, yani roho yake vile ilivyo.
Roho yake yani namna gani kijana anaweza akaiweka salama.
Aiwa, namna gani kijana anaweza akaiweka salama roho yake. Hapo mara nyingi tunaangalia masuala ya ibada.
Naam.
Ili uweze kuitengeneza roho yako, basi mara nyingi uifungamanishe na nini?
Ibada.
Ibada.
Naam.
Kwa hiyo haina maana kwamba kwa sababu wengi wetu au vijana tunachukia masuala ya ibada, tunaona kwamba inazoofisha labda, kwa sababu wengine wanasema unaweza ukafanya ibada ukazoofika mwili, yani
Na poteza time. Ndio.
Kama mzee yani.
ukawa mzee sijui ukawa nini, lakini sivyo, kwa sababu ibada ndio inakufanya wewe kunini, kuwa msafi wa kiroho.
Kiroho, roho yako inakuwa ndio.
Kwa sababu aiwa, kwa ibada ndio inakutengeneza roho kuwa safi.
Ndio.
Kama hufanyi ibada ndio mara nyingi unaona wizi. Mtu anaenda kuwa wizi kwa sababu si mtu wa ibada, hajui namna gani aiwa.
Hajui namna gani madhara yake inakuwa vipi. Utamkuta mtu labda anaingia katika masuala ya pombe, hajui.
Hayo yote yanasababishwa kutokana na mtu huyu hana ibada, wala pengine imani yake inakuwa ni ndogo, kwa sababu masuala ya roho yameambatana na nini?
Ni dhaifu. Ndio.
Na imani.
Na imani.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo imani ndio inayotengeneza mtu kuweza kuitengeneza ile roho yake kufikia sehemu ambayo ni mzuri mpaka ajulikana huyu mtu ni mzuri. Sasa tuseme kwa mfano funga. Funga inaweza ikamtengeneza mtu kiroho. Umeona?
Ndio.
Ikawa huyu mtu roho yake iko safi. Sio funga kwa sababu tunavyojua kwamba ukifunga pengine unapata tabu, mwili unazofika kidogo.
Unapata tabu.
Lakini sasa hata tukitolea mbali hiyo, tuje kwa hadithi ya Mtume, Mtume anasema fungeni
Mtapata afya.
Mtapata afya.
mtapata afya.
Wakati ule tulisema kule kujinyima chakula ni kuidhoofisha nafsi.
Ni kuizofisha nafsi.
Sasa hapa wanasema hapa ina haja gani kujiweka na njaa yani vijana?
Sasa hapa ataona labda
Kuna kama unajidhoofisha, lakini hajui kama kuna faida fulani ambayo inapatikana.
kuna jizofisha. Sasa faida yenyewe zinazopatikana kutokana kwamba funga, unapofunga, unapokaa kwa muda nini njaa, pengine mchana mzima kwa lengo la ibada.
Ndio. Ndio.
Hii kwanza ukiachilia kimwili yani kiroho, yani unasafika kiroho kutokana na kufutiwa pengine madhambi yako.
Ndio.
Umeona? Kwa hile umesafisha roho yako. Hata kimwili kuna faida yake kufunga.
Na kama kijana basi tunakuwa tunaenda sana katika masuala kama hayo. Kwa hiyo atakapojishughulisha katika masuala ya kufunga kidogo, yale makosa makosa ambayo tayari yeye aliyafanya, ndio tayari nafsi yake inakuwa na ndio.
Aiwa. Kwa sababu hata tukiangalia funga katika lengo lake moja ni kuja kufutia watu nini? Madhambi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio maana tukafarazishiwa funga, watu wafunge.
Ndio.
Ukitoa hizo funga za kufarazishiwa, zipo funga za suna ambazo hizi nazo zimewekwa sababu binadamu mara nyingi hata hivi vyakula tunavyokula vinakuwa na sumu nyingi ambazo zinaingia ndani ya mwili.
Sahihi. Ya mwili.
Kwa hiyo kumbe kuna baadhi ya sumu zinatoka kutokana na nini? Funga.
Ndio.
Kwa hiyo funga haina maana kwamba usubiri Ramadhani ndio ufunge. Funga zipo zinasema za suna za Daudi ambao ufunga leo kesho unaacha, unafunga kesho kutwa.
Za suna zipo. Sawa sawa.
Kuna funga za Alhamisi mpaka Jumatatu.
Hata kwa upande wa swala pia.
Umeona? Kwa hiyo hii funga inakutengeneza wewe si kiroho tu bali hata kimwili.
Ndio.
Ukiachilia kiroho, sasa kiroho ndio sehemu kubwa ambapo kwa sababu binadamu si mara nyingi binadamu au sisi vijana tunaangalia sana duniani, hatuangalii akhera.
Dunia. Ndio.
Kumbe sasa sisi hii funga inamtengeneza mtu kiakhera zaidi, kwa sababu unapokusafishia we madhambi uliofanya. Vijana mara nyingi tunafanya madhambi mengi, inaeleweka kwa sababu kijana hawezi kujizuia, nafsi ndio inamsukuma sana.
Ndio.
Tumesema hapo mwanzo, tumetangulia vishawishi vya nafsi ni vingi, hasa kwa vijana tofauti na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo funga inakuja kusafisha ile vitu. Swala nayo inakuja, tukisema ibada zote ni ibada, hizo swala zote zina maana kwamba swala, funga zinakuja kusafisha roho kabisa.
Swala, funga, ndio.
Kuna tuseme kama swala za usiku hapa,
Huo atajinyima usingizi huyu kijana, anaona tabu kabisa.
ndugu yangu hapa au kaka yangu huyu kazungumzia masuala ya usingizi.
Ndio.
Umeona? Sasa usingizi binadamu anatakiwa kwa siku asikose masaa 7 kulala au 8.
Au nane, kitu kama hicho, ndio.
Umeona? Sasa hapo usipunguze la usizidishe.
Lakini vijana tunapenda sana kulala.
Sasa huku ndio unasababishia nafsi yako kuipeleka ndani ya matatizo na akili yako unaidumaza.
Na akili yako pia inadumaa, uwezo wa kufikiri pia unapotea.
Na ndio maana usingizi unatia ufukara.
Ndio.
Hiyo hadithi ya Mtume. Ukiwa unalala sana, ufukara kwako ni karibu sana.
Ndio.
Umeona?
Sasa tuangalie labda hasara ya hawa vijana ambao watakuwa wanakosa kuikamilishia mahitaji ya nafsi zao. Hasara yake labda inaweza ikawa ni gani?
Hasara zipo nyingi kwa yani kijana anakosa kuikamilishia nafsi inapenda nini, anainyima.
Naam. Anainyima yani.
Hii hasara inasemekana, hasara zipo, lakini na vile vile faida zinawezekana zikawepo hapo hapo, kwa sababu utaangalia nafsi imekuamrisha nini na inapenda usingizi.
Zipo. Naam, naam. Nafsi inapenda usingizi.
Kwa mfano, nafsi unapenda ulale, sasa wewe ukaiendekeza, inapenda unywe pombe.
Ulale. Napenda inywe pombe.
Kiufupi, nafsi haipendi mema. Ili nafsi iweze kupenda mema ni wewe mwenyewe, nafsi wewe kama mtu uweze kuimamrisha nafsi ambayo si kama mtu. Umeona? Sasa ili uweze kuikabili ile nafsi isikuamrishe, au ukaifuata labda vile inavyotaka ukafanya, hasa hapo utakuwa umejisababishia kuwa na nini?
Ndio. Hasara.
Hasara, umeingiza hasara. Sasa labda unataka
Tuangalie kidogo katika hizi nafsi ambazo tumezitaja. Kwa mfano tuangalie katika nafsi kiroho, nafsi kimwili, nafsi kimoyo, nafsi katika masuala ya kiakili. Ukaipelekea nafsi labda au ukainyima hasara ya kutokuikamilishia, mfano kama moyo wako unataka kitu fulani halafu hukukipata kile kitu, au mwili wako unataka kitu fulani halafu umeinyima kile kitu, hasara yake inaweza ikawa ni kitu gani labda?
hasara, sema la ukweli hapo, tuseme kwa mfano tuchukue kama nafsi nini, nafsi kama binadamu.
Ndio.
Au nafsi hii ambayo tunaizungumzia.
Ndio.
Nafsi imekuamrisha wewe labda usiswali yani.
Kama alivyosema. Naam.
Umeona eh? Inakuamrisha usiswali. Alafu wewe ukaikatalia.
Naam.
Umeona? Labda usiswali wewe ukaswali.
Ukaswali, naam.
Umeona eh? Kwa hapo itakuwa umeenda against na nini?
Na nafsi.
Na nafsi yako.
Na hapo utapata hasara au kitu gani?
Hapa huwezi ukapata hasara. Kwa sababu nilioendea umeipigia jihadi nini? Nafsi.
Nafsi yako.
Hapo umepata faida.
Ndio.
Sasa unaweza ikaja ni hasara kwa nafsi ambayo ilikuamrisha ufanye mema, umeona, ukaacha.
Ufanye Ukaacha.
Kwa mfano nafsi inakuamrisha nini? Funga, usifunge.
Usifunge. Uache.
Ukaona ni jambo ambalo litakuzoofisha, ukaacha.
Ndio.
Hapo itakuwa umeingia hasara.
Ndio.
Umeona? Hata vile vile nafsi inakuamrisha lala sana.
Ulale sana.
Umeona? Wewe usilale kabisa, ukasema aiwa, yani mara nyingi ndio nakuamrisha vijana kiufupi, yani swala za usiku ni ngumu kwetu sisi.
Nimekuamrisha hata usiku usipate raka mbili usiku. Vijana yani. Ndio.
Hilo linaeleweka. Sio peke yetu, hata wengine wapo baadhi ya wazee nao wako hivyo hivyo yani.
Na kwa nini mimi
Sasa swala la kuswali usiku ni swala zito ambalo mara nyingi ni watu wachache sana ambalo ndo wanatekeleza swala hili hapa.
Ndio vile vile kutokujizoesha, kijana hakujizoesha na hicho kitu.
Hakujizoesha tangu mwanzo.
Ndio.
Sasa madhara yanakuja hapa. Huja swali kusema
Au amejizoesha kutokuswali.
mtu amejizoesha kutokuswali au kuswali. Kwa sababu mtu kajizoesha, hii sasa inatokana na familia yake, yani ilivyomlea.
Kajizoesha yeye, kazoea haswali yani. Ndio.
Yani yeye kusema kwa mfano kama mimi yani faza wangu tangu asubuhi yani haya akitoka kwenda msikitini asubuhi ananiamsha tunaenda.
Ndio. Anakugongea pale, ndio.
Ingawa japo siku nyingine nampiga chenga kwa sababu kutokana na utoto, ujana, lakini sio ujana, nasema kana kipindi kile pengine nilikuwa mtoto zaidi.
Sasa ujana.
Sasa hata nilipofika ujana tayari yale mazingira yote alionilelea nishazoea.
Tayari umeshazoea, umeshakuwa nayo na nini.
Kwa hiyo sasa inafika hadi hata kwenda msikitini.
Kwa hiyo swala la swala we si tabu yani.
Kwa yani mpaka mtu unaona ile swala ni jambo la kawaida.
Ndio.
Na ndio mara nyingi wale ambao wanazoeshwa hivyo pia kuna athari yake, kwa sababu mtu anakwenda swala kwa sababu anaona ndo nimezoeshwa hivyo, lakini haijui hata swala ikoje yani.
Sasa ni kitu gani?
Umeona? Sasa yote unatakiwa nafsi uilee, sio uilee tu izoeshe.
No.
Ilee na uifahamishe ili ipate nini?
Ndio.
Kuelewa kile kitu ambacho anakifanya.
Athari yake ni kitu gani na faida yake ni kitu gani?
Athari ya tuseme
Yani nafsi kijana ailee nafsi yake na kuifahamisha, yani kitu hichi ni faida yake ni hii na kitu hichi ni faida yake.
aiwa, ndio mtu anataka aelewe hivi.
Ndio.
Ukiswali wewe basi, kwa sababu mara nyingi unadanganywa kule utotoni, sio unadanganywa, ndio unaambiwa ukweli, lakini mara nyingi hofu ya mtoto ndio anapata kwenda kuswali.
Je, Ndio.
Bwana, kama hujaswali Mungu aenda kuchoma moto.
Sasa. Naam.
Umeona? Sasa na huo ndio ukweli, lakini sasa mtoto atachukulia ni hofu kubwa, sababu anaujua moto ni kitu chengine.
Na huo ndio ukweli kabisa. Hofu. Sasa.
Japo kama huyo Mungu wenyewe hamjui. Umeona? Lakini sasa ukimtajia Mungu yeye ile akili yake tu inampa kwa anauliza Mungu ndo pengine ndo nani?
Tayari? Tayari, yani ndio basi tupate tena
Umeona? Ataka fahamishwe.
mafumu kwa al-akhi pale. Naam, nafasi yako hii kutokana na muda tuende speed kidogo kwa sababu muda anaweza akanigongea sasa hivi huyu.
Na.
Sasa mimi tu nijumlishe katika mafuhumu aliyosema kijana hapa kwa ajili ya nafsi.
Ndio. Naam, naam.
Nafsi, upande wa nafsi hasa vijana wasiuchezee kama tulivyosisitiza katika upande wa nafsi ya nafsi kimwili,
Kimwili.
Naam.
lakini upande wa nafsi kiroho hasa ndilo lengo.
Ndio.
Hivyo vyote hivyo ni wasaili, yani ni njia za kumpeleka mtu kwenda kuisafisha roho yake, ale vizuri, au na tabia nzuri, akili nashatu, akili iwe salama, ili aweze kuidhibiti, kuilea roho, na hilo ndo lengo kubwa la mwisho.
Ni njia ya roho yake. Naam. Awe ili awe na nishati ya kuweza kufanya kazi. Ndio. Ndio.
Akilikosea atakuwa tayari ashaharibu. Na kwa kuwa muda ndo umetuela, nataka niseme tu ushauri hasa tuzingatie nafsi.
Mmetuweka ushauri zaidi, yani vijana unashauri nini?
Mara nyingi tuwe intibahi na nafsi. Nafsi mara nyingi huwa inaamrisha katika mabaya, ni mara chache nafsi kuamrisha mambo mazuri, lakini ikipatikana fabiha wa neema, lakini na mara nyingi ni mara nyingi nafsi kuamrisha katika mabaya.
Mabaya, ndio. Ndio. Ndio.
Hii ndio usia wangu vijana, wantabihi na waizingatie nafsi, waweze kuiongoza na wamuombe Mungu awafikishe salama.
Ndio. Naam. Tufike hapo kwa sababu muda tayari umetuacha mkono na kuna mengi sana ambayo yanahitajika yazungumzwe katika upande wa nafsi, kwa sababu bado tunahitaji, yani nafsi inakuwa ni kitu ambacho kama tulivyozungumza ni kitu ambacho kiko shamili, yani ni kitu ambacho kimeenea katika maeneo mengi, lakini nategemea pale mpenzi mtazamaji atakuwa Tayari amepata mafumo na faida nyingi sana juu ya kuitathmini na kuiangalia nafsi yake katika hali moja au nyingine juu ya kuinyima.
Sana. Naam. Naam. Shamil, maeneo mengi.
Je, ni kitu gani ambacho mimi au wewe kijana unapaswa kuinyima nafsi yako, na ni kitu gani labda wewe kijana unapaswa kuiangalia kuweza kujipendezesha nafsi yako katika kitu hicho ambacho unakiendea? Ni katika upande zote tofauti ambazo tumezitaja. Ni katika upande wa kimwili, ni kitu gani labda mwili wako unahitaji uipatie ili uweze kukua na kuijenga akili yako, lakini pia moyo wako, je, utauweka katika hali gani wewe kijana? Na je, nafsi yako kama roho unaweza ikaika katika salama gani wewe kijana katika hali hizo? Basi ni nafasi yako wewe kijana kuweza kuzingatia na kutadabu, kufikiri namna gani unaweza ukaiweka salama na namna gani ukaiweka kuinyima hata usingizi wewe kijana. Basi usiache kujinyima usingizi na kuswali japo raka mbili katika kiamu laili au kabla ya kulala. Wa ila liqa.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.